Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ninayo taarifa hii ambayo wameituma Gilly Bonny Online TV na vyombo vingine vya habari. Inaandikwa kwamba taarifa kwa vyombo vya habari na umma inahusu uandikishaji wa wapiga kura. Taarifa hii tumeipokea kutoka kwa Tumaini Makene, afisa habari wa Chadema. Nasoma kama alivyotuma. Tunatoa wito kuhamasisha wananchi wote wenye sifa za kuwa wapiga kura katika kata ya Kibutu, Kisarawe Pwani na Kihonda Morogoro mjini kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kuanzia Ijumaa Machi 29, 2019, yani leo, yakiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu mwaka 2020. Chadema inahamasisha wananchi kujitokeza na kujiandikisha kwa wingi, ikitambua pia kuwa NEC imekiuka katiba ya nchi na sheria ya uchaguzi zilizopatia mamlaka ya kuratibu na kusimamia uandikishaji wa wapiga kura. Wakati ibara ya 74 ya ibara ndogo ya 6 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaipatia NEC mamlaka hayo kwa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano pamoja na madiwani wa Tanzania bara. Sheria ya uchaguzi sura ya 343 kifungu cha 15 ibara ndogo ya 5 na kifungu cha 21 ibara ndogo ya 6 kinaamuru NEC kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja na unaofuata. Tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu mwaka 2015, NEC haijatekeleza takwa hilo la kisheria na haikuwahi kutokea taarifa yote rasmi kwa nini daftari halijaboreshwa kama sheria ilivyoagiza. Kupitia taarifa hii tunaitaka NEC iwaelekeze wadau wa uchaguzi na Watanzania wote nchini, kwani hadi sasa haijaboresha daftari la kudumu la wapiga kura, na pia itoe ratiba ya shughuli ya uandikishaji wa wapiga kura kwa nchi nzima. Uandikishaji wa majaribio unaanza leo katika kata hizi mbili, unaofuatia tangazo lililotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kupitia kwa mwenyekiti Jaji Semistocles Kaijage, unaotarajiwa kufanyika siku 8 kuanzia Machi 29 April, kuanzia Machi 29 hadi Aprili 4 mwaka huu katika maeneo yaliyotajwa. Shughuli hiyo itakayofanyika kwenye vituo 20 ambavyo vimegawanywa katika vituo 10 kwa kata hizo mbili inalenga kufanyia majaribio vifaa na mfumo wa uandikishaji wa daftari hilo ili kubaini changamoto zake kabla ya kuanza rasmi katika maeneo yote nchi nzima. Tunawasihi na kuhamasisha wakazi wa maeneo ya Kibutu na Kihonda waliofikisha miaka 18 au wanatarajiwa kufikisha umri huo mwaka kesho, wakati wa kupiga kura, ambao ni raia wa Tanzania, wajitokeze kwa wingi wakionyesha mfano wa Watanzania wengine umuhimu wa shughuli hiyo. Hali kadhalika tunatoa wito pia kwa wapiga kura wote katika maeneo hayo waliokuwa wameandikishwa kupiga kura uchaguzi mwaka 2015 nao wafike katika vituo hivyo kuhakiki taarifa zao. Aidha, wote waliopoteza vitambulisho vyao na wale ambao vitambulisho vyao vimeharibika au wamehama makazi katika maeneo hayo kufika vituo hivyo kwa ajili ya utaratibu wa kuandikishwa. Chadema tayari imeshaweka utaratibu wa kuwa na mawakala katika vituo vyote vya kuandikisha wapiga kura kama taratibu zinavyoelekeza. Kwa kutambua umuhimu na unyeti wa uandikishaji wa wapiga kura kama hatua muhimu katika mchakato wa uchaguzi, hasa taifa linapojiandaa na uchaguzi mkuu mwaka 2020, Chadema kimejipanga kushiriki na kufuatilia shughuli hiyo kwa ukaribu na umakini unaohitajika. Taarifa hii kama nilivyosema mwanzoni nimeipokea ama Gilly Bonny Online TV tumeipokea kutoka kwa Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Chadema. Hapo hapo Tumaini Makene huyo huyo akatupatia taarifa nyingine ambayo inahusu kauli ya awali kuhusu hukumu za mahakama dhidi ya utungwaji na matumizi ya sheria kandamizi nchini. Nasoma kama alivyoituma. Hatua ya Mahakama ya Afrika Mashariki EACJ kutoa amri kwa sheria ya huduma ya vyombo vya habari inayosimamia shughuli za vyombo vya habari nchini inapaswa kufanyiwa marekebisho kwa sababu inakiuka haki za binadamu, katiba ya nchi na mkataba wa Afrika Mashariki. Ni ushindi muhimu na mkubwa kwa Watanzania wote wapigania haki na utawala bora ndani na nje ya mipaka yetu. Katika hukumu yake iliyotolewa na jopo la majaji watatu katika Shauri hilo namba 2/2017 lilofunguliwa mahakamani hapo na Baraza la Habari Tanzania MCT, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu THRDC. Mahakama hiyo imesema kuwa sheria hiyo inakiuka uhuru wa habari na kuzuia utendaji kazi wa vyombo vya habari nchini. Uamuzi wa Mahakama ya Afrika Mashariki umekuja siku moja baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania pia kutoa maamuzi katika shauri la rufaa la namba 370/2018 lilohusu sheria ya makosa ya mtandao, ambao mahakama inaonyesha kuwa hukumu hiyo ilitolewa awali na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa kutumia sheria hiyo katika kesi namba 177 mkwaju 2016 ikikiuka katiba ya nchi iliyotolewa inayotoa uhuru wa kutoa maoni. Hukumu hizi mbili zinapaswa kuwa tahadhari kwa serikali ya Tanzania ambayo kwa muda sasa na hasa waziwazi tangu awamu ya tano ingie madarakani imekuwa ikifanya vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu, kuvunja katiba ya nchi na mikataba mbalimbali ambayo nchi imetia saini na kuridhia kwa njia mbalimbali ikiwemo utungaji wa matumizi ya sheria kandamizi, utoaji wa amri au kauli zilizo kinyume na sheria na vitendo vingine vya ukiukwaji wa taratibu za nchi. Kama tulivyowahi kusema huko nyuma, nchi yetu si kisiwa. Kila kinachofanywa na serikali hii kinaangaliwa na macho mengi. Watanzania wanaona na dunia inaona namna haki na utawala bora unavyominywa kupitia sheria zisizotenda haki kama sheria ya vyama vya siasa, sheria ya takwimu, sheria ya makosa ya mtandao na sheria ya huduma ya vyombo vya habari. Mbali ya kutoa pongezi kwa Mahakama ya Afrika Mashariki, Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala ya Dar es Salaam kwa kutoa uamuzi ulioweka rejea ya kisheria kwa ajili ya haki kuonekana ikitendeka pia kwa asasi hizo tatu zilizofungua kesi mahakama ya EAC na mwanaharakati Robert Wangwe aliyepeleka shauri lake Mahakama Kuu baada ya kuhukumiwa na Mahakama ya Hakimu Mkazi. Chadema inaendelea kutoa wito kwa Watanzania wote kupitia nafasi mbalimbali kusimama imara, kupigania haki, kupinga utungwaji na matumizi ya sheria kandamizi na kulinda utawala bora unaozingatia sheria kwa ajili ya ustawi wa demokrasia na maendeleo ya watu katika taifa letu. Tumaini Makene ndiye ambaye ametuma taarifa hizi mbili kutokea huko Chadema, ndugu yangu. Sasa nipe maoni yako kuhusiana na taarifa hizi. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Yes. Ngoja nikutoe nje kidogo ya kafu, lakini inahusika pia. Ninyi mlimuunga mkono Mheshimiwa Edward Lowassa kwenye uchaguzi 2015. Lowassa ameondoka. Inakuwaje sasa?
Kama nilivyolijibu lile la Maalim Seif anakwenda ACT, na ndivyo nalijibu tena vile vile kwa Lowassa. Tulimpokea Lowassa na mimi nilikuwa manager kampeni wa mgombea wa mwenza wake Mheshimiwa Juma Duni Haji. Kwa hiyo tumezunguruka nchi nzima kumwambia mabadiliko Lowassa, Lowassa mabadiliko. Tukiamini kwamba katika siasa wakati mwingine kunakuwa na mikakati ya muda mfupi na mikakati ya muda mrefu. Kwa hiyo siasa za kiuchaguzi zilitupa tathmini kwamba tukimpata mtu ambaye anaweza kutusaidia kuifikisha mission yetu ya kuweza kuiondoa CCM madarakani kama hatua ya kwanza, chama ambacho kimedumu madarakani kwa muda wa miaka karibu 50, basi itakuwa ni jambo lenye faida na sisi. Kwa hiyo tulimpokea na tukaungana, na kweli tumefanya vizuri tukiwa pamoja naye. Kwa hiyo leo ameondoka, basi sisi tunamtakia kila la heri. Tumejifunza kwa kuondoka kwake, tunajipanga kuendelea na mapambano ya kuhakikisha kwamba 2020 Magufuli ambaye ameshiriki kuwadhulumu wakulima wa korosho, Magufuli ambaye serikali yake imeharibu uchumi wa nchi, Magufuli ambaye amefanya sasa hivi anapola fedha za watu wa kwenye mabureau de change huko, Magufuli ambaye sasa hivi njaa zimetamalaki kila maeneo mjini na vijijini, hana sababu yoyote ile ya Watanzania kumchagua. Tunachotaka ni kupigania kuwa na tume ya uchaguzi zilizokuwa na uhuru, mfumo wa uchaguzi ambao unasimamiwa vizuri, ili tushindane, ushindani wa kisiasa uwe na urali uliokuwa sawa sawa. Hiyo ndio focus yetu, lakini kuhusu Lowassa tena wala hatumjadili.
Mheshimiwa Mwaraganda, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, mimi nafurahi sana kwenye mahojiano ya leo kwa sababu ushirikiano umekuwa ni mzuri sana kutoka kwa mheshimiwa huyu anaitwa Mbarala Maharagande. Huyu ni naibu mkurugenzi wa habari na uenezi wa chama cha wananchi CUF. Kama ambavyo mmesikia, kulikuwa na fununu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.